Wakieleza mwenendo wa sakata hilo lililodumu kwa miaka 22 linavyoathiri maisha yao, Mzee Sanga na mkeo wa sasa wanasema kwamba wao wameridhia uamuzi wa kugawana mali zilizochumwa kabla ya mwaka 1977, lakini kitendo kinachofanywa na kijana aliyelelewa na mama mdogo tangu akiwa na umri wa miaka 3 cha kutishia kuwafilisi mali ndiyo kinawatishia usalama maisha yao, na kwamba wanaziomba mamlaka kuwasaidia katika kipindi wanasubiri hukumu.
Nimepeleka safari hii mahakamani. Aliyenitishia anasema nilifanya nilimwambia nitakufanya mabaya. Sasa mabaya ya namna gani? Alitamka yako kwenye maandishi. Kwenye tulifanya usuluhishi kwenye serikali ya kijiji. Alikiri, hiyo alianzisha kesi kuifungua mahakamani kutumia jina la mama, akitambua kasoro ya mama kwamba hakupata elimu. Baada ya kueleza habari ya mgawano, wameongeza mali nyingine na nyumba ambayo tunaishi. Tumejenga nyumba na mama tunakiwepo na mama huyu.
Mimi nimefika hapa mwaka 1987 na nimezaa naye watoto watano. Nimefika nimekuta na nyumba moja, lakini kuna vitu vinaorodheshwa vyote, yaani hata nyumba ambayo ninaishi kama sio ya kwangu. Hatuna usalama.
Kutokana na kuhofia usalama wao, wazee hawa wakalazimika kutumia fursa ya uwepo ya wiki ya usaidizi wa kisheria mkoani Njombe iliyofanywa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini LHRC kuomba ushauri kwa mawakili juu ya mkasa unaoikabili familia yao. Na hapa mkurugenzi wa uchechemuzi na maboresho wa taasisi hiyo Fulgence Massawe anaeleza.
Tumebahatika kuja kwa mzee Sanga kuja kumsikiliza. Tumekuwa na mgogoro wake wa ndoa muda mrefu, na tumeona shauri lake limeshaenda mpaka Mahakama Kuu likarudi, linatakiwa lirudi huko Makete ambapo ndio likuanzia mwanzoni. Sasa tutakachokifanya ni kusubiri baadhi ya nyaraka ambazo tulikuwa tunataka kuziona kutoka kwake, kuendelea kufuatilia shauri mpaka mwisho tuweze kumsaidia.
Kufuatia wazee hawa kudai kutishiwa na mgogoro wao kuchochewa na mtoto mmoja wa aliyekuwa mke wa Sanga, kituo hiki kinamtafuta Bwana Matson Sanga kwa njia ya simu, na hii ndio ilikuwa kauli yake.
Mimi nitasimamieje kitu cha wamegombana wengine, mimi nisimamie nini? Ah, hiyo sio kweli. Mimi nitataji wakati mimi kesi sina hiyo. Yaani wanashtakiana yeye na mama basi. Mimi kesi nafahamu kwamba wana kesi, lakini habari ya kwamba kesi yenyewe ikoje, sijui nini na nini, mimi sijui.
Wakati wasaidizi wa kisheria wakiguswa na kuanza kumsaidia mzee huyu ili mali alizochuma baada ya kutengana na mke wa kwanza zisigawanywe. Siku chache zilizopita, mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka alionya watoto wenye kiu ya kupoka mali za wazazi wangali hai.
Kuna watu walifukuzwa kazi wa pombe, kuna watu wana laana za wazazi wamedhulumu mirathi, wameuza mashamba. Sasa watu wote inabidi tuanze kutambuana sasa hivi.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.